Pekee napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya Wizara ya Maliasili na Utalii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mafanikio yake aliyoweza kuyapata kwa kutuongoza kama taifa kwa miaka mitatu tangu alipoweza kuchukua wadhifa huu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama Wizara ya Maliasili na Utalii tunajivunia sana uongozi wake. Kwa kweli, kwa hakika sekta yetu ya maliasili na utalii imeendelea kuwa ni mkombozi kwa taifa letu, imeendelea kuwa na mchango mkubwa sana katika ajira, katika mapato, katika kuchangia katika fedha za kigeni, lakini vile vile katika uchumi wa taifa letu. Lakini vile vile tumeweza kuona kwamba kupitia jitihada za Mheshimiwa Rais na uongozi wake, mara tu alipochukua uongozi aliweza kuchukua hatua, na utaona kwa namna gani aliweza kuweka mifumo na afua mbalimbali za kuweza kupunguza athari za Uviko 19. Kupitia jitihada hizo na mikakati mbalimbali ambayo kama Wizara ya Maliasili na Utalii tuliweza kutekeleza kufuatia maelekezo yake, tumeweza kuona ni kwa namna gani jinsi ambavyo sekta ya utalii imeendelea kuimarika ukilinganisha na nchi zingine duniani ambazo nazo zilikabiliwa na janga la COVID-19. Tanzania ni moja ya nchi 20 ambazo zimeweza kukua kwa kasi na kuweza kurudisha au kurejesha hali ya utalii ilivyokuwa kabla ya janga la corona lilipotokea mwaka 2019. Kwa mfano mathalan, kupitia ripoti ya Benki Kuu ya Tanzania imeonyesha kwamba sekta ya maliasili na utalii imeongoza kwa kuingiza fedha nyingi za kigeni nchini kuliko sekta yoyote, ambapo jumla ya dola za Kimarekani bilioni 3.37 ambazo ni takriban shilingi za Kitanzania trilioni 8 ziliweza kupatikana kwa mwaka 2023 kuanzia Januari mpaka mwezi Disemba.